Hii Celeb Rides uliamuaje kuianzisha? Like, what was the inspiration behind?
Celeb Ride. Celeb Ride was just an idea that came. We were coming from a gig. I always wanted, nilikuwa na idea kaa mbao, but nilikuwa najaribu kuangalia how possible are them to be done, kuzi execute.
Yeah.
Like nilikuwa na idea fulani nataka kufanya ya magari, nitafanya aje, unaona?
Yeah. Yeah.
So nikaona kuna show yenye sijai watch mahali popote. Like show yenye manini mastar wanakam kwa show na madinga zao, unaona?
Yeah.
Like I've seen so many shows where host anakam na dinga yake, anazungusha maybe star around, ama kuna ile ingine ya nani, Jerry Seinfeld, ya comedians in cars having coffee, Going sijui to get coffee,
Yeah. Yeah. Yeah.
madinga kwa zake.
Yes.
Kuna zingine za Jay Leno nini nini. So nikaona how about I come up with something yenye ijaifanywa ya madinga, na nikaona show ijaifanywa na wasee ni
Yeah. Celeb Rides.
ya wasanii kuonyeshana magari zao, like you speak for your car. Na hivyo ndo Celeb Ride ika come through. So ndo nipige trial, tulikuwa natoka kuhost gig fulani na nani, na Tricky.
Yeah.
So ile tukidrive ni nini, nikaanza kurecord, tukapiga story, nikaweka YouTube, nikaona hey, imesonga. Another one tukajaribu na Mungai when alibuy ile gari yao, she bought it. So nani,
Ilikuwa wale by Crown ama?
ni hiyo Crown, Crown walibuy Crown. Then Butita alikuwa anaichapa trial, so ndiye alikuwa anaendesha.
Yeah.
So wakati Butita alikuwa tulikuwa tunaenda kuchukua content fulani kwa Eric Omondi, I think.
Oh, okay. Yeah.
So wakati Butita alikuwa na drive, mi nilikuwa na record na nikaweka kwa YouTube, na nikaona wasee wamependa sana.
Yeah.
Tulikuwa tu tunapiga story zetu huko ndani, same tu ile ya Tricky, ye pia yake ilikuwanga Crown. Yeah. So nikaeka, nikaona show ni kama inaweza weza.
Oh.
Then Obinna akakuja akanunua, I think ilikuwa RX 450 fulani hapo.
Yeah.
Yeah. So ile ndo nilifanya in details.
Oh, okay.
Yeah. Ile ilikuwa hata tuna drive, tulikuwa kwa ofisi ya nani, ya Jalango hiyo time before hata aanze kurun. Yeah, so ndio nikaeka pia kwa mtandao, watu wakapenda. So nikakuja sasa najiuliza, hey, show sasa imepick.
Oh, okay.
Nitaihost aje sasa, maswali nini nini vitu nitadu. So hapo ndo nikaanza kuistructure maswali, swali, maswali, nikaanza kuifanya sasa official.
Oh. So ni gari gani ushai enjoy out of hizo zote? Ni gani ile moja ulikuwa like, damn, I wish this one was mine?
Kuna hii Jeep fulani ya udem ni Wrangler alibaiwa na kuna dem aligo viral cause alibaiwa Wrangler fulani ya 12M na bwanake.
Yeah. Oh.
Wrangler, Jeep Wrangler kubwa, Rubicon kubwa.
Yeah. Yeah.
Alafu huyo jamaa pia nikakuja, anaitwa JJ Titus. Nikakuja nikamhost na LX 570 yake na akanipea, nikaendesha sana, nikamchapisha raundi.
Yeah.
So nilinai sana pia kuendesha LX 570.
Yeah. Yes, ndio jo.
Alafu kuna ile pia ilini inspire sana yenye sasa hizo sasa ni zenye naweza taka kukuwa nazo.
Yeah.
Lakini sasa kuna ile ilini inspire sana ni show ya Butita.
Yeah.
Wakati tuli launch Jaguar kwa show yangu, hiyo Jaguar yake.
Yeah.
Cause unacheki huyu ni boys wako, mmekuwa naye from zero, unajua life yake, unajua kwenye ametoka, na saa yako na nini Jaguar.
Yeah. Yeah.
So hiyo ilinipea hope sana. Yeah.
Oh, okay.
Yeah, it was one of the best episodes yenye naweza sema. Yeah, cause Butita driving a Jaguar manze, it's a dream manze.
Yeah, I know.
Driving is dreams.
Oh. Any, so?
Though pia kuna hizo zingine mingi mingi kaya ya Wajackoyah. Ya Wajackoyah I didn't see it coming cause we just went there to shoot Kula Kula ya show ya Obinna.
Yeah.
Then boom, kidogo nimeamua kuongea na Mwesha hapo ni aje tupige kai kashow hivi, na akakubali na tukapiga, and right now it's the most watched Celeb Ride and yeah, iko over half an M.
Ah, oh. Yeah, nilicheki. Iko over half an M, eh?
Kwanza unajua ili hit 570 na ilikuwa LX 570.
Yeah.
So nika feel like yo.
Oh, okay.
Though kuna many many others pia.
Alafu umework sana na Obinna ama? 'Cause hii nini kuna like one of the best pranks nishaiona.
Yeah.
And the reason why nasema it's one of the best, 'cause for a very long time this thing was real for me. Ilikuwa ile ya massage parlor.
Oh, yeah, ile ya nini?
Yeah.
Inaitwaje? Teshis. Yeah.
Hiyo mlichapaje?
Tulipangia tu hapo.
Kitu ilitokea vizuri. Damn.
Tulipangia tu hapo na mimi ndo nilirecord.
Yeah. Saa wasi walijua ni nini juu vile Obinna anaonekana akiwa ni nini wasi waka, but ilikuwa huo dem anaweza act.
Ati anaenda kutokea hivi.
Huo dem ni nani?
Dem gani?
Huo dem mlitumia kama the wife.
Oh, ni actress yeye. Anaitwa Sanaipei.
Yeah.
Yeye kuwaga ameact vipindi kadhaa. So nilimchukua tu random that morning.
Oh.
Yeah, it was random.
She played that role.
Nilimchukua tuka drive na yeye mpaka Kilimani. Tukapeana role. Huyo dem mwingine nimeona hata amevixen kwa ngoma fulani juzi ya nani? Ya Trio. Huyo mwenye walikuwa hiyo side na Obinna.
Yeah. Yeah.
Yeah. So ilikuwa tu kitu tulipanga hapo. Then hata tukujua ati itaenda.
Yeah, ilienda. 'Cause ilikuwa, yeah, I think 'cause the acting was super good.
Iliingia mjini freshi.
That's the reason. I think even that's the reason why vile hii video yako ingine ikatokea, history yako ati umefight na wife, watu wako z. 'Cause the other one was so good and we thought it was real, this other one can't be real. Najua. Oh, okay.
Yeah.
So kwani Kula Kula uko involved how?
Kula Kula, I no longer work with Kula Kula.
Yeah.
I no longer work with Obinna.
Yeah.
But we talk.
Yeah.
Yeah, but we no longer work together.
Yeah, kwa nini?
Yeah.
'Cause vile unaisema nikaa kuna ka story hapo.
Ukisikia no longer
Ah, sasa siongeleagi ni ile umenikuta tu yani, but I no longer work with Obi. Yeah.
Oh, Obi alienda hapo akiwa mtiaji kwani?
Ile tu najua pia tu sometimes pia ako na life yake, mi niko na life yangu. You focus on, I had my own shows. Sasa naona unaweka akili yako sana pia kwa vitu za wenyewe pia, unaona.
Yeah.
So but we were working well, but ni ile tu inafika mahali unaona, ah, acha manze mi nichore.
Yeah.
Yeah.
'Cause hii ya Obi ni interesting 'cause pia nani usemaga ilikuwa idea yake originally.
Butita.
Yeah.
I don't know the origin. Mimi nilikuja baadaye. Because Obi I think amework na watu wengi in that show, but sijaifuatilia vizuri. Mara ni idea ilitolewa akina nani, Bahati walikuja wakakuwa involved in the same, walichukua same idea. Mara Butita ili story mingi. I've never been interested to know what really happened, but as long as naona.
Yeah, what happened? Nafaa kutafuta Obinna jo kwanza. Najua saizi iko kwa hii life yetu ya freelance. So I think nitamtafuta nitasikia.
Leo hata nimeona ni birthday yake leo.
Nimechikia amejichukulia
Kimashine.
kituareg, eh? Which is
Obi akaagi na gari. Akaagi na gari. Ye hata tena kesho utasikia tena amekinda amenunua ingine.
Ameikinda amenunua. Oh, but sasa hiyo najua uzuri wa ndai ni unaienjoy, but shida pia it's a lot of money, you waste a lot of money 'cause so jo saizi ukiduzia ndai 3.5, nikiamua kukurudishia the same car, the best wanipatia ni 3M.
Inashuka.
Yeah, so nacheki, so shida ya ndai waga hiyo like the way.
Lakini yeye maybe anapenda hivyo, anapenda hivyo.
resale value.
Yeah. Oh, okay.
Yeah.
So na nini tukimalizia ma projects gani saizi? Kuna stand up inakuja.
Yeah.
So stand up, patia say details,
Yeah.
like details kwa msee ajui juu stand up yako.
Our stand-up ina happen 29th of this month, June, happening at the National Theatre from 6 p.m.
Yeah. Yeah.
Yeah, gonna have Tumbili starring on the stage, and we also have other openers, yeah, other comics who are opening.
Yeah. Yeah. Okay.
Yeah, so tickets going for 1,000 shillings. You can get them. Unaweza ni DM tu uzipate kwa rahisi.
Yeah.
Yeah.
Capacity ya nini waga?
That's like 400.
Oh, inakuwaga 400 people.
400, yeah.
Oh, okay.
Then other projects is that sahii ka umenotice tumepiga pause on Celeb Ride kidogo, ni focus on that special.
Yeah.
Na pia tukimaliza we'll be doing Celeb Ride in Uganda and Tanzania.
Oh, That's good.
Yeah. We are currently doing bookings. We have booked several, mostly Tanzanians. Tumewabook wengi sana.
Kakina nani?
Yeah. Kuna DJ Albi, kuna Jux, kuna Kajala, kuna Lava Lava.
Jima.
Oh.
Yeah. So we are targeting Mbosso, Diamond mwenyewe pia. We were supposed to do with Diamond last year in November, but kukaa na vitu zimetokea, misunderstanding na mama watoto, so ikani affect because me I can't just leave nione nimeacha tu hivyo watu hii wako, yeah.
Buda jo, mimi nizafanya nikufuate jo, ngwambie jo.
So lazima
We maliza celebrate kuja iko nini? Because TZ nataka sana kuingia hiyo nini ya TZ. But oh, okay, you interesting.
Yeah. So zote nashikanisha, nikienda pia napiga stand up. 'Cause hizo ni mainchi pia nimepiga stand up sana, so I have connections huko huko.
Yeah.
I can't just go do celebrate na nitoke ka sijapiga ma stand ups ka mbili tatu.
Yeah.
Yeah.
Oh, alafu kwanza talking of places you've done stand up, of course kuna Kenya, saa nimesikia TZ, UG.
UG a couple nimefanya mpaka a whole month tour huko.
Yeah.
Mpaka na I performed alongside Diamond. There's one of the shows in my tour that I performed with Diamond.
Oh, okay.
He performed at Comedy Store and I was also in the lineup. So Eric went on stage, akaniita, nikaperform, alafu sasa Diamond came on stage.
Yeah.
Yeah. Na wakaniibia simu hao watu.
Oh, okay. Akina Diamond.
Madansa wake bana.
Yeah.
Ai, nilitoka backstage bila simu bana.
By madansa wake unamaanisha hawa watu unajua kuna Angela Nyigu.
Mose Iyobo. Hiyo day kulikuwa na maboy.
Oh, maboy, si madem.
Yeah.
Mimi niko nafikiri Nyigu jo amefanya hivi alafu.
Zi. Iyobo.
So unafikiri ni Yobo ni anaweza kwa alichukua?
Manze.
Yo, unajua hajui Yobo.
Yeah, huyo, yeah.
Huyu ni babi fulani. Ukitaka kujua Iyobo enda watch, I think ngoma yao kamera umpata vizuri na inama.
Yeye ndo kuwaga choreographer. Yeye ndo kwa choreographer wa au madansa wote.
Oh, so kumwambia Mose Iyobo, nataka simu yangu ya rununu.
So Oyobo Simba bwana.
Yeah.
So kakwa na kuna South Africa pia nimepiga shows mara kadhaa, I think thrice.
Unajua hii ya Oyobo, kabla tuendelee. Hiyo Oyobo ina make sense na Kijaka. Kwa sababu unaweza kuwa unapatia msee hii story. Ati vile mlikuwa TZ na azi UG na Simba. Simba ni nani?
Si nani? Diamond.
Yeah. Sasa kwa Kijaka uko like Mose Iyobo noka usimba. Simba ni simu yangu.
Simba, Simba ni simu.
Oh.
Simu yangu.
Yeah.
Simba.
Lakini Iyobo sinafikiria ni msichana do. Cause kuwa the main choreographer wa Diamonds lazima ikuwe inakam na a certain level of
Na pia kuchoreograph theft.
Maybe ni wale tu vijana uto wenye wanalipagwa na viatu.
yeah, au maboy wengine. Oh, na ukisema hivyo au feel ni kama ita affect wewe kupata wasi wa kufanya celeb ride na wewe huko. Si yeye anaweza katika na ambia watu wa Wasafi wote kina Lava Lava wasifanye show na wewe.
Na nani?
Na wewe.
Kwa sababu nimesema hivyo. Kwani unaogopa?
Oh, okay. Iko nini? Okay.
Bro, tough skin iko nini?
Yeah, so kwa tunabonga juu ya Africa. So after you so tushadu East Africa, after East Africa ukasema country gani?
Nimefanya Zambia, the only comedian ambayo ameperform Zambia, and the show was attended by Lusaka's mayor.
Oh, Zambia. Oh, okay.
Mayor wa Lusaka attended the show, anaitwa Sampa Miles, na akaniletea pesa kwa stage. Hizo zinaitwa kwacha. Unaona?
Na kwacha waga strong kushinda shilingi, si ndio?
Kwacha moja ni 10 bob.
Yeah. Kwacha waga strong kushinda shilingi yetu.
Kwacha, one kwacha is 10 shillings.
Alikuwa tia kwacha ngapi?
Zilikuwa kaa 5K. Nilipea 5K.
Shit.
So walikuachia.
Yeah.
5000. Walinikuachia.
Yeah, kazi kwachu. Yeah, okay. Alafu gani tena?
Botswana,
Yeah, okay.
South Sudan. Hata last month nilifaa kuperform South Sudan kwa Juba International Comedy Festival, but kulikuwa na issue kidogo na traveling, so sikumake. Kuna Rwanda mara kadhaa.
Hiyo tiko ya South Sudan nikikurudisha nasikia ni express sana. Tiko ya ndege. Uko unafaa kwendaje?
Yeah, ni expe si unapanda tu hapa hivi nini Juba tu Juba ama
Cause yeah, hiyo ya Juba, cause I think Wifi ameenda huko majuzi, unless ilikuwa a very short notice.
But wifi ameenda majuzi and I think hiyo to and fro alilipa $1,000.
Yeah, it's so expensive because you see there they have money. Yeah, they have money.
Yeah, sikia jo buda ni extra.
Wala wase, I think it's in they use dollars, South Sudanese dollars.
Yeah.
Yeah. So huko even the pay is always good.
Yeah.
Wawase wabahatishi kulipa.
So iko inafaa kuhappen wapi?
Yeah. Ilikuwa ina happen place fulani inaitwa Harambee. Harambee Hall, but in Juba.
Oh, 'cause I think hata vile umesema hivyo,
Freedom Hall.
I think hata vile umesema hivyo umenikumbusha kuna show ya Diamond ilikuwa ina happen Juba, na normal ticket ilikuwa $300 American dollars, VIP ilikuwa $1,000 na ilikuwa sold out.
Yeah, those guys ikikuja hata nani Chameleone amekuwa huko juzi, ni jana ama juzi Sato. Chameleone ameperform huko Sato.
Yeah. Oh, okay.
And it was sold out fresh.
So from South Sudan gani tena?
Rwanda nimeperform Kigali International Festival, nimeperform Seka Live, Seka Fest with akina Clint the Drunk.
Oh, Rwanda, okay. Hakuna dem ulipita nayo huko?
Azi. Kwanza Rwanda, I have a sad story kwa sababu Rwanda, my first time performing in Rwanda, I was following Eric Omondi.
Yeah.
So nilijilipia basi, nikajilipia lodging ya 300 Kenyan shillings, 300. It was so nasty, man. So I just wanted to go into, yeah?
Ilikuwa na wet spots. Kwani ilikuwa na wet spots?
Ni zile lodging unapita katikati ya Wines and Spirits ndo ukienda kulala.
Yeah.
So hata mlevi anaweza kushika shingo hapo. So I just wanted to go international. So it was the first attempt of me going international.
Hiyo time nani amefly.
Alikuwa ameenda Seka Fest. So I talked to him, tukaongea na Athan Kusi, the owner of the show. So he accepted that mi nijilete tu, bora atajiweka, wacha akuje, si utampea stage.
Ukaenda.
Na nikaenda huko na nikaua proper, and since then they pay for my nini, accommodation, transport, nini nini.
Oh.
So hizo zingine nimekuwa nikienda na ndege.
Oh, that's good.
Yeah, manze. So it was a nice experience, manze.
Oh, that's good. That's good. That's
Where else? Australia, UK walininyima visa in 2016.
Yeah.
Yeah, I was invited to perform at a show called Comedy Store at King Gong. It's in Manchester.
King Ngong.
King Gong. King Gong. King Gong.
Kama ngong hapa.
Kama Ngong hapa.
Ah, ile
Lakini hii Gong.
Gong, ile gong ya kugonga.
aina N. Yeah.
Oh, okay. Okay.
Gong, yeah. So wakani, it's something that happens every month.
Wakakwambia. Yeah.
So kuwa na every month wanatumia email, they were catering for everything, but nikanyimwa visa.
Oh, okay. Hii lakini ilikuwa before US, eh?
Yeah, it was before US.
US ukaenda when?
US 2018. Nilipata invitation 2017 ikiisha, but by the time I was going it was 2018.
Yeah.
Yeah, 'cause ilichukua time sana kupata visa.
Yeah. Na nini, ukifika hapo kwa kuingia hakukuuliza hii event unakuja?
No, you see, by the time ushapewa visa ufai kuulizwa kitu, 'cause hizo vitu zote washaangalia.
Yeah. Oh, so inasema.
Utalala wapi, nani anakunini, you even send your nini, your bank statement, wanaona uko freshi, unaweza jisustain ama mwenye anakuhost atakusustain.
Yeah.
Yeah, na nilienda na work permit from the Department of Labor ya US.
Yeah.
Yeah, so it was crazy, manze.
Oh, okay. Okay.
Mi nilikuwa naenda kama like a nini, like a permanent resident, but because walikuwa wanani tax kwa kila show napiga, wanani tax.
Yeah.
But it was amazing, it was a good experience.
Oh.
Napata those times, unajua hata hatupendi mapicha sana, si kama saa hii tungekuwa tumefanya vlogs vile tumeland nini, yani tumeingiza watu baridi.
Yeah. Yeah.
Yeah. Siku ulikuwa unapiga picha moja unaweka kwa simu, by the time unarudi simu imeibiwa.
Vilivyo.
So maybe tukichokora chokora kwa zile tuli, because I even visited nini inaitwa nini, CNN, nikaenda Coca-Cola, hizo ziko Atlanta, enda Mercedes Stadium, nikaenda
Yeah, najuaga hizo jo. Yeah. Hey, your study waga beautiful. Damn. Sindio?
yeah, it's crazy. Hata ukiangalia nje tu it's crazy.
I think at some point it was the most beautiful stadium in the world. Is that
Okay.
Yeah,
Ati inaitwa
Mercedes Stadium?
Mercedes Stadium.
Mercedes. Oh, Mercedes.
Yeah.
Oh.
Yeah.
Damn, kuna time ingine because Kuna time nilikuwaga na ile ujinga ya nilikuwa na watchigi Super Bowl, eh? Ile just for the fuck of it, let me just watch Super Bowl.
Yeah.
So kuna time tu nilikuwa na watch Super Bowl, I don't remember ni final gani ili happen kwa hiyo study. Alafu pia kulikuwa na timu ya futa pia ilikuwa inachezaga hapo.
Yeah.
So unajua America kile happen, I think this specific time I can remember, I think I was watching an MLS game. Kile happen ni during half time kamera inapita, unacheki?
Mm, mm, mm.
So watu wakienda kuenda kwa hii kubuy hizo ma drinks na nini, kamera inapita hivi.
Mm, mm.
Guys, I don't think akina Emirates, akina nothing comes close to that. As in hiyo kitu, that's American, it's extravagance.
Mm. Mm, mm. So maybe final itachezwa hapo.
Yeah, it's in, yeah.
Yeah, the Mercedes Stadium.
Mm.
Yeah.
Ni wagon sana. Enda paka Boston pale, nienda kwa hiyo field ya Red Sox.
Yeah. Oh, okay.
Red Sox hapo tembea tembea.
Oh, okay.
Na nikaenda nini Washington hapo State White House. Najua kwa hiyo fence yao wasi wanakuwaga wamejaa hapo.
Yeah, piga picha.
Ulifika hapo.
Mm.
'Cause nilikuwa nalala Hilton ya Washington and it was just a few distance from there.
Yeah. So kitu funny ni wewe kama Mkenya unaweza enda upige picha karibu na White House, but huwezi piga picha karibu na State House ya Kenya. And it's sad.
Mm.
Yeah, so sad.
'Cause Kenya lazima ufiche.
Unashikwa.
Mm.
Mpaka unashindwa hata nikipiga picha hapo, like what's going to happen? Like Al-Shabaab anataka kupiga picha hiyo, kuingia hiyo place ataingia kama anataka.
Mm.
You see pale US White House is like ni kama Uhuru Park. People just go to rest there. Pataga every day a big number of people wametulia kwa fence.
Mm.
Yeah.
Mm.
Wanachapa raundi hapo wamekaa nini. But for us yetu hapa ukikaa more than 1 minute unakujiwa.
Unakam unakujiwa hata gari ikiharibika hiyo area.
Mm. Mm. Hata sijaiona msee ati amezubaa hapo amecheki sijui.
Mi kwanza nilikuwa naogopaga. Ushaikuwa na ile, I think ni ile ule dem anatuenjoy anasema intrusive thoughts, ile like your mind plays tricks on you.
Mm.
So mi kuna time nilikuwa nikidrive nikiwa area najiuliza, what if taa yangu ipasuke, alafu nienda unatandikwa risasi.
Mm. Umeram into yeah. Mm.
Unatandikwa risasi haraka sana, hata hawezi taka kujua.
Mm.
Yeah, inaweza kuwa ni nini sana.
That's crazy, man.
Oh, so States ulikaa for how long?
It was 5 months. Yeah, 5 months.
Oh, okay.
Though the contract was for 2 years.
Oh, so
Nilikuwa nipige show after show after show after show 2 years. Yeah.
Oh.
Paid shows.
So ukatengeza kakitu ama?
Kwa zile zenye nilipiga pia tuliunda kakitu. 'Cause being paid $3,000 per 30 minutes performance.
Yeah.
Uko unajua pia unawekewa limit.
Eish.
Na by the time wanakuita wako sure utapiga hiyo 30 minutes.
Mm.
Yeah.
Yeah.
Na ukachapa shoka ngapi?
Nilipiga show, zilikuwa show ngapi? Show 4. Nilipiga show 4. Zilikuwa 4 ama 5. Kuna yenye tulicancel last minute haikuwa na watu.
Yeah. Oh. So ukatengeza tuseme ka 10K fulani. Okay.
Ilikuwa good money. Ilikuwa mita na, yeah.
Na experience yenyewe? Experience ya America ilikuwaje?
It was amazing. Nilienda pia nini? Nilienda pia inaitwaje? The office ya nini? The embassy ya Kenya. Embassy ya Kenya US pia nilienda.
Inaitwa consular. Okay, sijui kama inaitwa consular. Yeah. Ma the consulate. Uliendaga huko?
Nilienda huko pia.
Yeah. Oh, okay.
Na kwa nimeweka mapicha niko nazo mingi huko.
Oh.
So tulienda huko consulate hapo tukapiga piga story kidogo na hao wasee nini embassy, tukaonyeshwa gari. Hiyo time si Uhuru ndio president. Gari Uhuru huendeshwa nayo akiwa huku.
Yeah.
Nikapiga nao picha.
Oh, hiyo endeshwa na?
Kuna hiyo ni it's just a simple ride.
Yeah.
Yeah.
Lakini I guess ni bulletproof ama?
Ya lazima ukuwe umeweka ni bulletproof.
Yeah, 'cause US.
But unajua huko hivi hakuna mafence, so gari iko tu nje.
Yeah. 'Cause nasema hivyo juu US kunaweza kuwa tuna drive by fulani.
Mm. Kaka.
President wenye amededi juu ya drive by. Nothing to do with him.
Yeah.
Yeah, 'cause ile place come to guns inakuwaga ni place serious sana. Oh, okay.
So hiyo ni inaitwa Rialto, hapo nilipiga show. Rialto Art Center iko Georgia State University.
Oh, okay.
Sasa ni rehearsal kabla ya show.
Mse?
Kijana anajichocha freshi.
Alafu kwa nini nini dread? Kwa nini uliamua?
Nilichomoa tu kuchange, unaona vile ilikuwa. Nilikuwa na change hairstyle every time. Kama last week nimetrim nini. Nywele yangu imeharaka.
Sasa hii tena nataka kuinyoa ikuwe shorter, nipige show fulani hapo hivyo tena iniache imee.
Oh, okay.
Kuna series fulani na shoot. So I'm supposed to release it. It's just a new show kama Celeb Ride, but not with rides.
Yeah. Yeah.
Yeah. So ikimea tena tuiweke vingine.
Oh, okay. So nini, I don't think we'll explore as Australia.
Australia was invited. Jamaa anaitwa Baba Yao is my friend. He's a DJ, he's a mechanical engineer.
Yeah.
Some rich guy pale. So alikuwa ameniorganizia show tano.
Yeah.
Adelaide, Perth, Melbourne, Sydney na hiyo ingine inaitwaje? Kulikuwa na 5 cities.
Yeah.
Yeah, so alikuwa ameniorganizia huko, but vile nilifika huko hakukuwa na nini, hakukuwa na audience, ready audience for 2Mbili, cause jina yangu bado ikuwa imekuwa.
Yeah. Oh. Yeah.
So ikabidi tu nimetulia kidogo na nikarudi.
Yeah.
Yeah.
Oh, but still good. At least ulichapa ka trip.
Mm.
Yeah.
So hiyo ride ilikuwaje? Ukitoka Kenya unaenda? 'Cause hakuna direct flight to Australia.
Wapi? Wapi to Australia?
Australia.
Lienda kuna nini Ethiopia, then from Ethiopia kuna nini zinaenda Australia.
Direct.
Yeah, direct.
Australia. Yeah. You know how many hours?
It was like 15, 20, 20, 20 hours I think. US nilikuwa 23, 22. I think it's no, I went, nilienda SA kwanza, alafu nikatoka SA 5 hours mpaka SA, then from SA it was like 14, 14, 15, 16 hapo.
Oh, US ulichapa direct? Oh, okay. Damn. Hey, 'cause mutry kufikiria hizo ride.
Actually it was my first long nini flight.
Sikuagi like comfortable na ninikaa hiyo.
Ndege
Mutry that's why naogopa Australia. Like US si shida.
it was long crazy.
'Cause US, I think like the last time niliishia ilikuwa Amsterdam, nikakaa Amsterdam kwa airport like 2 hours, alafu nikaendelea.
Mm.
So that was not bad. Alafu hata saizi nikifikiria juu ya US mufikiria kupitia through Dubai ama Qatar.
Oh. So ina depend umeenda na flight gani.
Alafu yeah, but mi nikifikiriaga juu ya sijui 20 hours niko like wow.
Si hata ya Kenya walitoa.
Yeah.
Kenyewe sinaenda kweli?
I think bado inaenda iende ile direct ile, yeah.
Nadhani wali cancel hiyo. Ni kama.
Oh, si uchoma jo.
Mm.
Kama tunyang'anya hiyo si uchoma sana.
Si ilikuwa inaenda direct sijui na 14.
JFK. Mm.
Eh?
Mm.
14 hours. Kama walitoa.
Oh. Aziz, the last time nilicheki ilikuwa 'cause by time nini kuna beste yangu le mse iko States ndio nilibebea hizi jo.
How long ago?
Omwami, asante sana jo. Omsa alineta hizi clips, eh?
Mm.
Akikuja alikam na ilikuwa Kenya Airways, ilikuwa direct flight. So I think bado ziko. I think ilikuwaga Wednesdays ama Thursdays.
Only like once a week.
Yeah, like once a week. Ina nini sana jo. Oh, okay.
Acha tuone kaa tunaweza book.
Yeah, unataka kubook kabla uende visa jamaa.
Niliapplying green card hata sijaiangalia results bana.
Results zilitokea, si ndio?
Mm.
Zilitoka lakini
Zilitokea.
'Cause Ian pia aliangalia na
sijaiangalia.
Mm.
Ian inakaa US wamemwambia kajitu ambaye anafaa kuangoja.
Mm. Kenya daima. Mm.
Yeah.
Uliambiwa Kenya nakupenda zaidi.
Mazi.
Uliangalia aje?
Na ni wife aliangalia, mi hata sikucheki.
Oh.
Yeah.
Kama sijui kama amenivako.
'Cause vile ilifikaga last year, kitu vile ilifika like a lot of Iko Nini fans wale wako States walikuwa na encourage wase wa apply.
Yeah.
So yeye nakumbuka alidu. Mi najua waga na maringo siku changa like iko nene, mi nakaa Kenya, mi ni mzalendo, mimi napenda nchi yangu inayoitwa Kenya, iko nene.
Iko nini?
Yeah, so ulikuwa nini? Na wobonga na seka kina nani? Owago?
Yago ni maboy wangu hao.
Yeah.
Si time alikuwa na stay hapa ni South Sea ama wapi before in the US.
Yeah.
Ama mabadi wangu, so si uchapiana chapiana akina Karis, akina wale wenye walienda wakakaa sana, akina Brigadier,
Yeah. Yeah. Yeah, 'cause wa?
akina Karis nani the student Njoro.
Oh, David the student alienda huko?
Si uchapiana.
Hey, yeye amekaa sana, tuseme hata yeye ndiye amekaa sana.
'Cause Njoro ndio namuonaga. Njoro namuonaga mara mob sana. Njoro shout out. So sikuwa najua nani?
Njoro kwa dume.
Sikuwa najua nani David the Student aliendaga huko.
Alienda kitambo sana, alikuwa anaendesha taxi huko. Alienda kitambo.
Na kurudi. 'Cause kuna
Hata kuna time alihojiwa kwa I think Super Sport kama taxi driver.
Oh, akiulizwa juu ya futa World Cup ama?
Ya story hiyo kuwaga jamaa fulani wa Arsenal sana.
Oh. Oh, na ukibonga juu ya Karis unabonga Karis Memes. Z.
Hapana, nani Karis comedian.
Karis mgani? Oh, Karis the comedian. 'Cause pia Karis Memes nimecheki majuzi iko States.
Karis. Yeye kuanga huko sana pia yeye. Karis huyu mwingine alikuwa Churchill, huyu stand up comedian huyu. Yeye pia amekaa huko sana.
Vile umesema hivyo ndio nimemkumbuka. Because pia na cheki Teacher Wanjiku pia alienda.
Wanjiku ako huko. Though walienda show but sijui kama watarudi.
Nimenotice siku hizi wa Kenya wako hivyo jo. Akishafika jo, rudini.
Hapo unajua ni wajanja, unakujaga kwanza US ione umekamu, unarudi.
Wakishaenda show ni nosho.
Unakamu, unarudi. Sasa jamaa anakata. Hivyo ndo Njugush Njoro alifanya. Sasa ako na miezi kama ngapi? Miaka si hata miezi, ako na miaka 2 sahi.
Njoro iko area gani?
Mostly hushinda Dallas, mimi huona ako Dallas sana.
Oh, I think nafaa
Ako huko anashinda.
You are the dollar sir.
kumtafuta.
Afuata dollar.
Odhi Dala.
Ako kitu fani nimekuwa nikisema ni nikiishia this year niko na plan kutafuta watu kadhaa. Ilikuwa moja wao ni Njoro, of course Owago, wanataka Lambistic, Teacher Wanjiku, Nonini. So saizi umeniongezea Karis kwa hiyo list. Okay.
Karisi mnaweza piga naye story sana.
Yeah. Okay.
Na nani mwingine? Wasee ni wengi, hata kuna jamaa anaitwa David Babu.
Yeah.
Ako huko. Kuna brigadier huyu alikuwa anapiga spoken word. Alikuwa anakuja na nguo za polisi Churchill Show.
Yeah. Yeah.
Mm.
Yeah.
Ye ni polisi huko hata saa hii aliitiwa job huko. Saa hii ni soja huko.
Oh, ni soja, si polisi.
Soja.
Oh, ya kusoja ni kazi ingine jo.
Mm.
Kazi moja riski sana.
Yeye kumpata hata ni rahisi sana.
Yeah. Oh, okay. So imekuwa.
Wasee ni wengi. Kuna wale watu wamejificha jificha.
Oh, okay. Na wewe mwenyewe like kurudi huko tena kuchapa show?
Naweza enda tu kuchapa show na nirudi cause ya watoi. Maybe ni wabebe wamepata pia wao. Lakini ukienda unaenda unapiga unarudi.
Yep.
Usiende ukazama huko. Unajua mimi hata nilirudi juu ya watoi.
Yeah, 'cause kuna nini, unajua kuna enough money ya kuenda kurudi kama unaenda ukirudi.
Mm.
Yeah, 'cause
Unaekelea tu kavanchwani fulani tu.
Yeah. Oh, tikiti au unasema?
Ya katikiti tu.
Yeah. Saizi tikiti jo juu ya dola ni mbaya buda.
Imepanda sana, inaenda hata so 4 huko.
Dola imepanda sana. So saizi I think una need at least so mbili. That's on the lower side.
Round ticket kuna dem alienda na katu chwani.
Yeah.
Sijui ni mangapi lakini sahii inachezea hapo.
Saizi ni expect kiasi.
Nairobi to New York.
Yeah. Unaicheki chap chap hivyo.
Ndio tuone kama tunaweza enda hii.
Oh, okay. Usha nini. Oh, but so kwa nini ma comedians wakienda huko, so that's where you really stand a chance of now becoming a full-time comedian. Kwa nini wase wapursue hiyo? 'Cause ukishapata accent, ingia stage.
Most of them wapasu. Most of them wapasu, sijui mbona. But ni ile tu kujificha jificha pia cause unapata wengi wanaendaga job zingine zenye si hizo stand up.
Yeah.
Mm.
Actually they get there and change their names, hatuwezi mpata.
Oh, okay.
Huwezi hata mpata.
Yeah. Okay, hiyo kuna nini hivyo tu.
Mm.
Yeah. So ushapata nini yako? Usijali juu yake, tuko tuna nini tu juu yake.
Mm.
Imeni hit nikaona ni kama naweza kuwa interested nayo.
Oh, okay. But iko sawa. So buda, si tumeshukuru.
Yeah.
Yeah, na hope ikikame to stories za love hauta go as hard as we shall try kugo.
Yeah.
Never, musemaga never flirt with death. I hope unajua lesson, eh?
Yeah.
Yeah, death ukiflirt nayo inaweza amua let's make love, na ikwagi it's not a good nini. Making love to death is everlasting. So kuna hiyo nini, but pia I hope wasome wana pia kutoka kwa journey yako vile place umetoka si muhimu.
Yeah.
It's what you do with your life. Alafu yeah, But I still feel like hii conversation mushindaga nikienjoy wase hivo, like have the conversation with your father. Feel nikaona nilikuwa vyo convo na budako ile tu you get it out of the way. Hiyo convo ya this is the shit I went through.
Yeah, true.
Mi hata was stepmom pia nafikiria mnafaa tu kuhave hiyo conversation ile like tuli go through this, you are young and stupid and yeah, because unajua pia alikuwa young. Unajua with age pia kuna kuwaga na certain level of wisdom inakujaga ama.
Yeah, true. That's true, 'cause ndo unaona pia bado naweza shika simu yake.
'Cause yenyewe buda ulikapitia jo, sindio?
Ilikuwa tafa.
Ulikapitia jo, but at least uko hapa standing. So imekuwa ni episode 182. Kama kawaida, like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend. Alafu jo macheki jo, kuna time tulikuwa hapa na nani tunafanya na Yon jo, turushiani jo ka sponsorship ka show hivi tunafurahi, si ndio?
Yeah, man.
Yeah.
Wase wasikie fresh, man, tuwape quality zidi.
Yeah.
Yeah.
Si ndio jo, quality baki imezidi. Yeah, tukimalizia ni 182 tukisema iko nini.
182. Iko nini.